Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mamake na Juma, yule kijana ambaye inasemekana kwamba amehamishiwa bwana tumbo la ujauzito na aliyekuwa mkewe Bi Khadija kabla hawajaachana. Mama wako huwa mnalaumiwa sana kwa kila kitu.
Ndo ilivyo yani, iko hivyo tu. Sisi zote siku zote wakwe ndo tunaonekana wabaya katika familia. Sisi ndo tunaonekana tunaachanisha watoto wetu na wake zao. Yaani takataka zote tunatupiwa sisi wakwe.
Inaonekana wale wako wa upande wa kike kidogo wanakuwa hawana shida, kwa sababu hizi kesi nyingi zipo kwa kiume, japokuwa na kike zipo lakini kwa mbali sana.
Kwa sababu tunaishi nao nyumba moja. Yaani sisi wakwe uwema wetu ndo unatuponza kumwambia mtoto na mke wako njoeni mkae hapa nyumbani muangalie maisha. Basi pale ndo tunapojichongeaga ndo tunaonekana sisi wabaya. Kumbe mbaya mtoto anaanzaga mwenyewe dharau kwa kudharau ndani ya nyumba. Yeye tena akishaingia pale anaona nyumba kaimiliki wewe tena una thamani. Mwisho wa siku anakufanyia kama mtoto mdogo. Na wewe unapofanya vile unajitahidi unasema mkwe wangu hebu kwanza nijitahidi nimfanyie hichi nimfanyie hichi. Mwisho wa siku unaonekana hatuna kabisa kitu cha maana tunachokifanya.
Okay. Mimi nataka leo tuanze na jambo moja. Tuongelee kuhusu zile craving za mimba, vile vitu ambavyo mtu anataka sana kipindi akiwa mjamzito. Ile hali huwa inakuwaje kwaje ile? Maana Juma naye anatushangaza anaposema anakula mpaka udongo.
Ile inatokeaga tu, na unajua mimba zina tofauti. Kuna mtu mwingine mimba yake huwa hatamani chochote. Hatamani chochote. Kuna mwingine mimba yake anakuwa tu mroho. Yaani muda wote tu anajisikia kula kula tu, ale vitu vya ugwadu, labda kutokana na vile mdomo unakuwa kama hauna taste. Kwa anataka ale tu vitu vyote, labda mdimu, mdomo anaona kama umepooza, ndio maana muda wote atapenda kula vitu vile vya uchachu uchachu. Unaona? Na kuna mwingine mimba yake tu inatokea tu anamtunuku tu mtu. Kumpenda mtu. Ila sasa ndo wengine nao wanachukia mpaka mtu, bora basi wewe na mimba umchukie mume wako. Unamchukia mpaka mtu wa nje, kweli inahusiana na nini na mimba hiyo? Miwa watu kama hao wanashangaga sana katika stage ya mimba. Unamchukiaje mtu ambaye basi mchukie mume wako. Yes, ndo alokujaza huo mzigo. Utasema sawa, labda umembeba yeye au umembeba mtu mwingine ndugu yako. Lakini unamchukia mtu from nowhere, haingiliani kabisa na mimba yako. Hiyo mimba sababu ulikopo una chuki zako.
Mwingine anakuja anakutukana kutukana, hamjuani. Labda ndio hivyo ndo kuonana onana tu juu kwa juu, ila anakuja na anakutukana kutukana. Hii inakuwaga kweli ni mimba kuna nini?
Sababu wengine wana visa, ndio maana nakwambia. Yaani mtu kaibeba mimba yeye, basi mtaa mzima elewani na watu. Kiulizwa ana mimba, kisirani asalimiwe zie, akiamka asubuhi kautunisha mdomo, kauvimbisha, aambiwe ana mimba, ana mimba. Sasa hiyo mimba unafanya hizo kusudi. Yaani automatically unavyojiendekeza we mwenyewe. Mimba sio ugonjwa. Tuseme tukaseme mimba ni ugonjwa kabisa ukamchukie mwenzio, labda ukafanya kitu, ukafanya. Maana wengine sasa ndani ya nyumba imekuwa mimba, kubeba mimba wao kama kero. Mpaka mwanaume anajuta. Kwa nini mdada kama mimi mke wangu nikabeba mimba? Atamtukana mwenzie bila sababu, akivua viatu atamwambia ishia nje nje huko unanuka, chukua maji ukaoge ndani kwangu sitaki kukuona, mchafu wewe. Inaingiliana na nini? Yote na mimba kusudi. Haya sasa ndio ushajifungua. Hicho kisirani kinaisha. Yaani ni visa visa vyao tu. Hamna, wanafanyaga tu makusudi. Na wanafanyaga makusudi. Sasa wenye waume zao hawa ndani ya nyumba, wanapambana. Mimi bwana kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi mimba yangu sijawahi kumchukia mtu. Mimi nakula chochote, mimi gari lataka. Muda wote nakula, eti nimchukie mtu iweje? Kujiendekeza tu.
Kuna ile ya mtu leo mara anataka juisi ya miwa, mara anataka sijui kama okote, sijui anataka kwenda kunusa mafuta sheli. Hii inakuwaga kweli au ndio story?
Story tuna uroho wa kitu, basi mtu tena anatamani kitu ule uroho wake ule. Anataka tena ndo aambiwe ai ana mimba. Anakula huyo mloo huyo. Sasa watu wengine msijiendekeze. Utamkuta mtu tena ana mimba kutwa nzima anashinda kwenye muembe. Kujitafutisha kujikausha midamu vipi ukampe shida mwenzio? Wewe una mimba jiangalie na hali yako. Kutoka ile miembe unaitafutia nini? Wanajiendekeza babu we.
Lakini kuna wanaume nao ambao wanakuwaga, unakuta mkiwa na mimba yeye yupo busy na mambo yake, hataki kabisa kufanya lolote, yani kuhudumia ile kama dharau fulani na idharau tu.
Au sasa ndo wanataka kuwa kama akina Juma. Ehe, ndo wanataka kuwa kama akina Juma. Ndo inakuendea. Mtu anapokuwa katika hali ile muonee huruma, kwa sababu kuna wengine wanakuwaga kama akili zinawarukaga akiwa na mimba. Aki saa nyingine unaweza ukasema huyu ana mimba, ana kichaa huyu.
Manake mwanamke anafanya vitu vya ajabu hata ndani ya nyumba. Kero kero. We mwenyewe si una familia ndani ya nyumba. Umeona mwanamke wako alivyokuwa na mimba, vituko anavyokufanyia. Sasa vile vituko vinaishaje? Mimi naona asilimia nyingi wanawake wengi wakiwa na mimba na wengi wanapenda kuwapenda wanaume zao. Anataka muda wote awe naye karibu. Sasa wewe unamchukia mwenzio katoka kazini karudi nyumbani kachoka, unamwambia ishia huko huko nje, mchafu wewe unanuka. Hajatafuta sehemu ya kwenda kujistiri. Na mwisho wa siku unaanza kulia, mimba umejifungua mwanaume hayupo ndani. Si ndio umemtimua mwenyewe? Mnajidai mna visirani vya mimba? Kwa mimba nyingine jamani tusijiendekeze. Mimba nyingine mtu tunajiendekeza, na wanawake wengi tuko hivyo. Mtu anampiga mpaka wanaume wake vibao. Anamdharau, anamtukana mwanaume wake mpaka mbele za watu, ukiulizwa na mimba. Hiyo mimba kweli jamani? Wanawake zangu, hiyo ni mimba kweli? Tusifikiane hivyo. Tuwe na mipaka. Wewe una mimba lakini angalia basi. Usifanye sababu kwa mwenzio. Kuna leo na kesho utajifungua mzigo ukai milele huo. Utatoka. Alafu yule mwanaume ulompiga mibao, ulomtukana mbele za watu, thamani yake iko wapi? Ushampa mwenzio jina baya mtaani. Ana nini kaekwa hapa yule mwanamume na mwanamke anampiga vibao mbele za watu bwana?
Wanaume wanapaswa wawe wanafanya nini kipindi wake zao wakiwa na mimba? Labda nini ambacho tutafanya kitaonekana labda ni cha upendo au vile vile kitasupport hata ukuaji wa yule mtoto tumboni?
Yaani hapo mara nyingi mimi naona wanaume kiukweli tuwe nao tu karibu wake zetu kwa kipindi hicho, na pia tuwe na huruma. Ukishamuona mwanamke ana gwaru, lile gwaru la mimba, inabidi pale wewe mwanamume uwe mpole. Kwa sababu mwisho wa siku ukisema uchukulie hasira na jazba, utamuumiza, afu mwisho wa siku utapata kesi. Kwa sababu watu wengine wanatafuta chokochoko tu za mimba, umpige vibao wakutafutie sababu. Sasa wewe ukishamuona hivyo mtu treat tu vizuri. Kwa sababu nyinyi tunatafuta huo upendo wa karibu. Unaona? Sasa mimi ndio nitakapokufanyia wewe mazila na wewe ukinichukulia mimi hasira, mwisho wa siku hapo hamjengi. Mnabomoa.
Tuzungumzie kitu kingine cha mimba na uchawi. Watu wanasema wanarogaga mimba bwana, ni mtu labda kuonyesha onyesha sana watu wanakuja wanaroga. Hii nayo ikoje?
Hiyo ipo. Tena kwa huku mtaani kwetu, mimba sio urembo ukaseme fasheni we mtaa mzima ukaonyeshe wewe una mimba. Na haswa wasichana wengi wa sasa hivi. Msichana wa sasa hivi anataka awe mimba imeingia kaenda kupima leo, basi mtaa wote wanajua fulani ile ana mimba.
Wanapiga na picha, wanashikilia tumbo huku wana
Sasa huo urembo, mimba jamani sio urembo, hiyo ni zahama kubwa ulioibeba. Na ndio maana anasema katika dini yetu unasema mwanamke anapobeba ujauzito sana sana amejitengenezea kaburi mwenyewe. Kwa sababu kuna mambo mengi sana mpaka unafikia ile hali mpaka unamzaa unatoka mpaka 40 kaburi lako ndo linaziba. Ina maana liko wazi, uko katika mlango mbaya sana pale. Unaona? Kwa hiyo inabidi ujiangalie. Ukishakuwa katika hali ile hali, kuna vitu vingi sana inabidi ukwepe navyo. Hutaki kutembea peko. Yaani kuna mambo mengi sana ya kuzingatia. Ila sasa hivi watoto wetu wengi ni wabishi. Mtu unamwambia sasa hivi, unajua mila zetu za zamani tulivyoambiwa na wazazi wetu tulikopo tunafanya, lakini mtu atakwambia sasa hivi zamani hiyo. Sasa hiyo zamani wazee walishaviona, ndio maana sisi tukavifatisha. Mzazi anakuambia usizurure ovyo ukiwa mjamzito, kaa nyumbani utulie, kwa sababu binadamu wengi tuna vile hasada. Kijicho sio mtu mpaka akuloge. Ile hasada tu mtu kakuonea tu kakuongelea tu, ile ni hasada ushaibeba katika mwili wako. Na hasada lazima ikutengenezee matatizo. Ile mtu kumpenda sana, ndio maana binadamu tuna vitu vya ajabu. Mwanao ule unampenda sana, mzazi mwenyewe anamtengenezea kijicho mtoto. Wallahi milele suri, kama umesoma kweli dini ipo hiyo. Yaani yule mtoto unampenda sana ile unasema mimi bila fulani mwanangu mzuri, mwanangu mzuri, pale unamtengenezea mtoto hasada. Mzazi mwenyewe unamwekea hasada mtoto wako. Mtoto utakuta anaumwa umwa, anaumwa nini, sio mpaka mtu aroge vile vijicho. Hasada ni mbaya sana, unaona ambao utulie ukiwa katika ile, usizurule, kwa sababu huwezi kujua mnapopita pita huko mnakumbana na vitu machafu. Wewe pale uko peke yako, una roho mbili umezibeba. Kwa hiyo sasa mtu akiambiwa vile anakwambia Mungu mwenyewe ndo anaojua. Sasa mwisho wa siku ndo anakuja mtu hospitali anakaa wiki hazai. Na ndio maana sasa hivi asilimia nyingi watu wengi sasa hivi wanazaa kwa operation. Hawajui. Laiti wangekuwa wanasikiliza wazee wetu toka mwanzo. Mtu kweli ukishakuwa na mimba uzururi. Mimi kweli mamangu alikuwa akiniambia ukinywa maji ukae chini, usisimame, unafatisha. Ukitoka mlangoni usiishie mlangoni, toka nje moja kwa moja, usisimame mlangoni. Unafanya hivyo. Basi usikalie hichi. Yaani ndio mambo inabidi ufuate, japokuwa Ndio inabidi uvifuate kwa sababu mkubwa akashakwambia, na maana mtu mzima akishakwambia kitu wamefanya nini? Wamekiona. Kwa sasa hivi watu yani ndo mimba hizi zinapoteza nani, utakuta mtu mwingine ndo kama hivyo, mwingine anakufanyia tu mambo mabaya, unaona unapata kisu pale, nyonga njia zifunguki, nyonga zako ndogo, unaona. Wengine wanazaa, ndio maana sasa hivi mabisu mengi sana. Mtu kidogo hospitali katiwa kisu. Mchungu mtu namuma wiki moja. Anapelekwa hospitali, akifika hospitali umepoa na rudi nyumbani. Unaona? Ni kuto kuwasikiliza wazee wetu. Mimba sio mapambo jamani. Mimba sio mapambo. Enzi zetu mimi kweli nimejifungua mtoto wangu wa kwanza, mimi sikuwa kwa ultrasound yake sijui mimi. Lakini sasa hivi mtu anaenda anazaa, anamjua mtoto wake, anamzaa mtoto wa kiume, anajua kabisa mtu anaanza anaandaa nguo kabla hata hajazaa. Unaona? Kwa hiyo tunafanya sasa hivi tunakoenda kama tunakufuru, tunakoelekea sasa hivi dunia yetu si ndio utandawazi uloingia. Lakini kipindi chetu sisi tunazaa mambo hayo kiukweli ni hamna. Wewe unabeba tu tumbo lakini hujui umembeba nani humo, si umembeba nani. Kwa hiyo pale ile katika hali ile inabidi utulie. Kwanza unakuwa huna amani ukishakuwa na mimba. Unakaa unafikiria nini hatima yangu mpaka najifungua. Kwa sababu asikwambie mtu, ni zahama kubwa sana Mwenyezi Mungu ametuwekea wanawake. Tukishapita katika ule mtego ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Siku hizi wanapanda mpaka juu ya meza.
Mtu ana mimba anazurula usiku kucha, mpaka unamuonea huruma. Unamwangalia unasema yule mdada ajionee huruma, kwa sababu pale pale umelibeba bomu, kila mtu anakuangalia wewe pale. Kila mtu anakuangalia wewe, lakini msichana ni anatembea aoni aibu. Yani mimba anaifanya kama nini sijui, mtu anapaka kwenye misiba, mtu ana tumbo hili anaenda msibani. Jamani, kesho umelipata la kulipata. Sio wote wanaokupenda. Leo umelipata la kupata, ndio matokeo yake ndio hivyo. Watoto mara mtoto kavaliwa hivi, mtoto kafanya hivi, kafanya hivi, tunakosa zile maana. Jamani, tuwasikilize wazee wetu. Mzazi akikwambia mtu mzima usifanye hichi, wewe una mimba tulia. Ushaipata mimba yako, unachomhangaikia nani? Unataka mimba yako dunia nzima ijue kama una mimba? Mtoto ikifika mwisho wa siku watu wenyewe wataliona, lakini wewe mimba tumbo alionekani, mtaa mzima anajua fulani leo ana mimba, fulani ana mimba, ana mimba, ana mimba, ana mimba. Ili iweje? Unampa faida nani? Unatoa faida, kumbe unajiangamiza mwenyewe, unajiua mwenyewe. Ndio mwisho wa siku mtoto anatoka akakoma. Mtu mimi mwenyewe nimehakikisha mtu hajajifungua miezi 12 mimba kaibeba. Mtoto katoka huko akakomaa. Miezi 12 kumbe. Lakini mimi najua tatizo lake liko hasikii mtu, ukimwambia tulia asikii. Usiku kucha mtoto anazurura. Sasa alipokuya kumfika ndo anakuambia nisaidieni, usaidiwe na wakati umeambiwa tulia chini. Wazee wazima akikwambia tulia chini husikii. Unataka kuvaa vibodi suti, muda wako ukifika utavivaa tu hivyo vidude vyako. Lakini sasa hivi zama utafuta kaa chini utulie, kila mtu anakuangalia wewe. Utatokea wapi? Yaani watu tu kikweli wanashindwa kuelewa zama ujauzito. Ujauzito ni mtihani mmoja mkubwa sana na yake Mwenyezi Mungu katokea, na ndio maana Mwenyezi Mungu katuwekea nusura katika uzazi na akatuandalia pepo wanawake kwenye uzazi. Ila tu hatujui, kwa sababu kashatujua wazazi tukiingia kwenye uzazi wanawake tunakuwa katika hali gani. Mpaka hapo umepona, umetoka 40 kabisa umetoka. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusema Mwenyezi Mungu alhamdulillah, nimeponea vitu vingi. Watu wangapi wanaishia leba? Watu wengi sana. Lakini ndio hivyo, binadamu sisi hatutambui. Unaona mimba leo umebeba mrembo, matangazo, mtu mnajiposti kwenye mapicha, mtu tumbo lako, unamuoneshea nani tumbo lako? Ili iweje? Unamnufaisha nani na misimu yenu, sijui mnaenda mi photoshop shoot sijui. Ili iweje? Vaa dera lako zuri, piga picha yako ukumbushe umekaa kwenye kiti chako basi au kwenye mkeka basi. So ukakae tumbo wazi kabisa, wanafanya hivi kabisa. Nini? Tunazalilika wanawake. Yaani kuna msichana nilimuona sijui kavaa boxer yule kwenye simu. Yule mdada mwembamba yule, sijui kavaa boxer, ile boxer yenye kubwa, tumbo limemzidi mwenyewe mwembamba, yani kaa chupi. Na ilitambaa sana ile picha kwenye mitandao. Sasa kwa nini?
Na ameenda photoshoot.
Kaenda photoshoot. Tunajizalilisha ili iweje jamani? Tunajizalilisha ili iweje? Tusifanye hivyo wanawake. Unamtangazia nani una mimba wewe? Huo ni mzigo, hiyo ni zahama ulioibeba. Basi tu hatujui, lakini ni mtihani mkubwa sana ulioubeba.
Okay, nini tunaweza sasa tukaongea hapa mwishoni kama ni summary tu hasa kwa mabinti wa sasa hivi hao ambao yeye anaendelea kuruka tu, wanadanga na kudanga, bado anakutana na wanaume tofauti tofauti na bado amena mimba.
Hiyo pia nayo hiyo inawatesa sana wanawake. Ndio maana utakuta mwanamke una mimba bado tena unaendelea kukutana na watu tofauti tofauti. Ile bwana inakuja kuwa kipengele kule. Sasa ndio ukutane na watu wazima wale wenye akili zao wanakuambia mtukane fulani, huku unajitemea mate fulani wewe, pu fulani, uliopita nao watu watukane, pu pu. Kwa nini watu ambia vile? Ina maana washajua. Wale wanaume unaopita nao wale, kila mtu ana uchungu wake. Ndio utakuta mwanamke anakaa wiki nzima ajifungue. Kwa sababu kila mtu bwana ana jasho lake katika mwili. Kwa mwingine maumivu yake makali. Sasa ndo napoambiwa wote watukane wale. Na wazee, mtukane fulani huku unajitemea mate, mtukane fulani unajitemea mate, mwingine kama umemsahau. Ndio utakapopelekwa sieto ndio kulivaa bisu kwa upumbavu wako. Wewe ushaamua kutaka unahangaika ili iweje? Wewe ushapata mimba yako, mtu mmoja akakupa mimba, kaa nyumbani utulie. Unaendelea kudanga na unalitumbo, unatafuta nini? Jamani, wanawake tunakoendea wasichana wenzetu, ndugu zetu, wadogo zetu, tunakoendea jamani huko. Kiukweli tunajidhalilisha wanawake.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea.